Leo tunakwenda mpaka NIGERIA, tunakutana na queen wa pop music na afro music kutoka NIGERIA, TIWA SAVAGE Balogun. Amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1980 katika eneo la Ikeja huko Lagos, NIGERIA. Ni mwanamuziki wa nyimbo, mwimbaji na mwigizaji. Baada ya kufikisha miaka 11 alihamia Uingereza na kisha baadaye alihamia Marekani alipohitimu shahada ya uongozi wa biashara katika chuo kikuu cha Kent. Alianza kufanya kazi katika Royal Bank huko Scotland na alifanya back vocal za wasanii maarufu duniani akiwemo Mary J. Blige. Aliamua kurudi chuo kikuu cha Beck College of Music na kusoma masuala ya muziki akiwa na umri wa miaka 27 tu. Na ilipofika mwaka 2009, TIWA SAVAGE alishiriki katika shindano la The X Factor huko Uingereza. Ameshiriki pia mashindano mengi ya muziki, lakini mwaka huo huo 2009 kampuni ya Sony Music ilimsaini na kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani kama Kat DeLuna, Akon, Snoop Dogg ama Snoop Lion na kuwaandikia nyimbo zao. Mwaka 2011 alifanikiwa kuhost show ya Nigerian Idol na kushiriki katika movie ya Four Colors Girl, yeye mwenyewe akiwa barozi katika makampuni makubwa duniani kama Fort pamoja na Oil Mangi, zote zikiwa zimemsaini kwa mkataba mnono. Ilipofika mwaka 2012 alianzisha record label ya kwake mwenyewe iliyojulikana kwa jina la 323 Entertainment, na pia akajiunga na Don Jazzy na kuanzisha Mavin Records iliyotamba mwaka 2013 ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kushikilia muziki kutoka barani Afrika. Alitoa albamu yake ya kwanza iitwayo Once Upon a Time ambayo ilikuwa na mchanganyiko wa nyimbo zinazohusu maisha yake na mambo ya kisiasa katika bara la Afrika. Lakini mwaka 2014 ulikuwa so mzuri sana kwake, kwani alifanikiwa kutoa nyimbo kama vile Love in Yellow, Wanted and Turning Up ambayo alishirikishwa katika nyimbo kama vile Dorobucci. DSTV Africa ni moja kati ya kampuni ambayo ilifanya naye kazi kwa pamoja, wakishirikiana na wakali kama Davido, Mikasa, Sarkodie pamoja na washikaji wengine wengi kutoka katika muziki barani Afrika. Mwaka huu 2016 TIWA SAVAGE alitangazwa moja kati ya recording label kubwa maarufu duniani, Roc Nation, ambayo inasimamiwa na mmiliki Jay-Z, moja kati ya wasanii ambao wana nguvu kubwa kwenye muziki wa hip hop duniani. TIWA SAVAGE ameshinda tuzo 15 kati ya tuzo 30 ambazo amekwishawahi kushiriki. Na hizi ni baadhi ya tuzo ambazo TIWA SAVAGE ametajwa kuwania na zingine ambazo amekwishawahi kushinda. Tuzo za City People Awards, Cosan Music Awards, City People Awards, Cosan Song Awards, Eloy Awards, The Headlines mwaka 2014 Awards, Channel O Music Video Awards, Mobile Awards, Nigerian Entertainment Awards, African Music Magazine Awards, City People Entertainment Awards, BET Awards, MTV Africa Music Awards, World Music Awards, Channel O Music Video Awards, bila kusahau zile za Headlines Music Awards. Na leo tumekwenda kumtazama kwa kifupi zaidi malkia wa mziki wa Afrika kutoka NIGERIA, TIWA SAVAGE.